Hujambo, hii ni Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Habari kubwa hivi leo ni kujiuzulu kwa rais wa Afrika Kusini. Karibu kusikia mengi kutoka Washington DC. Afrika Kusini kupata kiongozi mpya baada ya mvutano wa kisiasa ndani ya ANC. Waziri Mkuu wa Ethiopia ajiuzulu akidai kupisha mageuzi ya uongozi wa nchi. Na mahakama ya Kenya yaipa serikali siku 7 kuwakilisha stakabadhi za wakili Miguna aliyetimuliwa nchini. Raia wa Afrika Kusini wanajitayarisha kumpokea kiongozi mpya baada ya kujiuzulu Rais Jacob Zuma aliyelazimishwa na viongozi wa chama tawala kuondoka madarakani. Naibu wake Cyril Ramaphosa anatarajiwa kuapishwa kama kiongozi mpya ifikapo kesho Ijumaa, huku akikabiliwa na changamoto zilizoachwa na aliyemtangulia. Kujua mengi zaidi tuungane na Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari ambaye anatusimulia kuhusu siasa za Afrika Kusini baada ya Zuma.
Rais Jacob Zuma aliokoa mgawanyiko kutokea katika chama kikongwe cha kisiasa barani Afrika cha ANC alipokubali kujiuzulu, lakini hakuridhika na namna alivyoondolewa na viongozi wenzake.
I do not fear.
Mimi siogopi kuacha madaraka ya kisiasa. Hata hivyo, nimeuliza chama changu kunieleza bayana vitendo vyangu, makosa yangu na sababu za kuniamurisha mara moja kuacha madaraka.
Naibu wake Cyril Ramaphosa, mpenda mageuzi, mwanaharakati wa haki za wafanyakazi na mfanya biashara tajiri kabisa wa Afrika Kusini, ndiye aliyeongoza juhudi za kumwondoa haraka Zuma baada ya kuchaguliwa mkuu wa chama mwezi Disemba. Na akiwahutubia wafuasi wa chama chake mjini Cape Town kuadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa kwa Nelson Mandela mwishoni mwa wiki, Ramaphosa ameahidi mabadiliko makubwa.
We will continue.
Tutaendelea na historia yake ya kupambana na rushwa na kuhakikisha kwamba wale wote ambao ni walaji rushwa na wanaoibia maskini wanafikishwa mbele ya sheria. Ndiyo Nelson Mandela angelipenda kufanya.
Wachambuzi wanasema Ramaphosa anataka kuhakikisha kwamba Zuma hatakuwa kipingamizi katika uchaguzi wa mwaka ujao na kuleta umoja katika chama, hasa ukichukulia chama hicho kilipata pigo kubwa katika uchaguzi wa karibuni wa serikali za mitaa. Chama chake hivi sasa kinataka kumteua mara moja ili aweze kutoa hotuba juu ya hali ya taifa siku ya Ijumaa usiku na kuwasilisha bajeti kabla siku ya mwisho kufika siku ya Jumatano. Lakini upinzani una mpango tofauti kabisa. Akizungumza na waandishi wa habari mapema wiki hii pamoja na viongozi wenzake wa muungano mpya wa upinzani, kiongozi wa chama cha siasa kali za kushoto Economic Freedom Fighters Julius Malema alisema ni lazima wananchi wapewe nafasi ya kuwachagua viongozi wapya na hakuna muda wa kipindi cha mpito.
The only way masses can be involved democratically.
Njia ambayo wananchi wanaweza kuhusisha kwa njia ya kidemokrasia na kwa amani ni kupitia utaratibu wa uchaguzi, na hebu tufuate njia hiyo.
Uamuzi wa kukubali hoja ya upinzani kulivunja bunge hivi sasa uko mikononi mwa spika, na kwa vile ANC ina wabunge wengi katika bunge hilo la Cape Town, wachambuzi wanasema itakuwa vigumu kupitisha hoja hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abdu Shakur Abud. Na wiki moja baada ya serikali ya Kenya kumfukuza wakili Miguna Miguna, mahakama ya Kenya imetoa uamuzi wake wa kuitaka serikali ya Kenya kuwakilisha stakabadhi za Miguna mahakamani ndani ya siku 7. Hata hivyo, serikali ya Kenya kupitia taarifa kwa vyombo vya habari imesema itakata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kusisitiza kuwa Miguna sio raia wa Kenya. Hubbah Abdi kutoka Nairobi anakuja na maelezo zaidi.
Mahakama ya juu nchini Kenya imetaka serikali kumrudisha nchini Kenya wakili Miguna Miguna kwa makataa ya siku 7 baada ya kufurushwa wiki jana kwa madai kuwa si Mkenya. Akitoa uamuzi wake hii leo, Jaji Luka Kimaru ameamrisha serikali vilevile kufikisha pasipoti ya Miguna mahakamani na kutaja hatua ya serikali ya Kenya kumsafirisha wakili Miguna Miguna nchini Canada kuwa kinyume cha sheria.
Government of the Republic of Kenya has.
Serikali ya Kenya imeamrishwa kumrudisha Miguna Miguna nchini Kenya kati ya siku 7 kwa sababu mfumo wa kisheria uliokuwepo ulikiukwa na serikali. Miguna Miguna alifurushwa nchini Kenya kwa tiketi iliyolipwa na ushuru wa Wakenya Kwa hivyo serikali ilipe tena tiketi yake ya ndege kutoka mjini Toronto hadi uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta mjini Nairobi.
Jaji wa mahakama hiyo aidha ametaja agizo la waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i la kumsafirisha Miguna kuwa halikufanywa kwa njia ya kisheria. Wakati mahakama ikitoa uamuzi wake kuhusu kurejeshwa kwa Miguna, mawakili wameshiriki maandamano ya kupinga hulka ya serikali kutotii maagizo ya mahakama. Baadhi wakiwa wamevalia nguo rasmi na kufunga utepe wa rangi ya manjano, wamesisitiza ni sharti inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kufika mahakamani kama ilivyoagizwa.
Kama mawakili tunashurutisha Wakenya wote ambayo hawajatii maagizo ya mahakama kwamba mahakama ndio inawezesha kila mtu aweze kutii sheria na tunataka kila mtu atii sheria na mahakama, maagizo ya mahakama yafuatiliwe.
Mawakili hao wamesema wameshangazwa na jinsi serikali inavyotoa mfano mbaya kwa wananchi na kusisitiza kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria.
Tunapoanza kuharibu ama kutotii sheria za koti, basi tunaenda katika hali hatari, hali mbaya, kwamba umejua ukiwa na shida na mwenzako unafaa kuja kotini ndio muamuliwe. Kama mtu atakataa kuamuliwa na koti, basi itakuwa ni anarchy, tunaita anarchy, hii hakuna kwa Kiswahili. Sasa hiyo ndio tunatembea hapa leo, tunasema that tu lazima watu waheshimu sheria za mahakama.
Mawakili hao kisha wakaelekea hadi mahakama ya juu zaidi ili kukuwa na kikao cha kujadili hatua zitakazochukuliwa ili kukabili visa vya kutotii agizo la mahakama hasa kwa viongozi wa Kenya. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Bunge la Seneti hapa Marekani litapiga kura leo kuhusu mapendekezo kadhaa ya mageuzi ya mfumo wa uhamiaji, na wabunge wataendelea kutathmini mipango kadhaa inayolishughulikia suala la kuwalinda wahamiaji vijana ambao hawana vibali vya kuwaruhusu kuishi Marekani, kuimarisha usalama mipakani na kubadilisha kanuni kuhusu mfumo wa uhamiaji unaowezesha jamaa kujiunga na wenzao walioingia hapa Marekani kupitia programu ya Green Card. Maeneo kadhaa nchini China yanajiandaa kuadhimisha mwaka mmoja siku ya Ijumaa. Mapambo ya kitamaduni yamewekwa katika miji kadhaa, maandishi ya Kichina yakionekana katika maeneo kadhaa tayari kuadhimisha mwaka mpya kwa sherehe za kitamaduni ambazo zimepewa umaarufu mkubwa na vituo vya habari nchini humo. Libya inajitayarisha kuadhimisha miaka 7 tangu mapinduzi yaliyomng'oa Muammar Gaddafi madarakani. Kuna mipango ya kuandaa uchaguzi mkuu mwishoni mwa mwaka huu, huku raia wa Libya wakieleza maisha magumu na kukata tamaa baada ya walichokitarajia katika uongozi wa Gaddafi kukosa kupatikana na badala yake kuishi kwa mateso. Kisiasa hakuna kubwa lililobadilika tangu mwaka 2011. Makundi yenye silaha yamegawanyika na kuna wakati mgumu wa serikali ya mseto kuongoza nchi. Na polisi kusini mwa jimbo la Florida wamesema kuwa shambulizi la hivi karibuni kwenye shule moja lilihusisha mwanafunzi wa zamani mwenye shule hiyo kufyatua risasi kutoka nje ya shule na kuendelea na shambulizi hilo ndani ya jengo kabla ya kujaribu kujificha kwenye kundi la wanafunzi waliokuwa wakikimbia. Mamlaka zimetambulisha mshambuliaji huyo kama Nicholas Cruz. Kufikia jana, mamlaka zilikuwa zimesema kuwa alikuwa amewaua takriban watu 17 na kuwajeruhi kadhaa ambao wanaendelea kupata matibabu hospitalini.
Na waziri mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn amejiuzulu wadhifa wake pamoja na uwenyekiti wa chama chake cha Ethiopia People's Democratic Front. Haile Mariam ameeleza kwamba hatua yake inalenga kutoa nafasi kwa mageuzi ya uongozi wa nchi baada ya maandamano ya raia dhidi ya utawala wake. Mamia ya watu wameuawa katika maandamano yaliyochelewa kupinga mpango wa kujenga upya jiji la Addis Ababa. Maandamano hayo yaliongezeka zaidi kufuatia shutuma za ukandamizaji wa haki za binadamu na unyanyasaji wa kisiasa. Katika hotuba kupitia televisheni ya taifa, waziri huyo anayeondoka ameeleza masikitiko kwamba maandamano yanasababisha vifo na uharibifu wa mali na kueleza kwamba hatua yake ya kujiuzulu huenda ikamaliza mgogoro unayokumba nchi kwa kuleta amani na kuheshimu demokrasia. Aliyekuwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini Zimbabwe Morgan Tsvangirai, anayejulikana kwa juhudi zake za kumaliza utawala wa Robert Mugabe, amefariki miezi michache tu baada ya Mugabe kulazimishwa kujiuzulu.
Tsvangirai aliyekuwa na umri wa miaka 65 alifariki baada ya kuugua saratani ya tumbo kwa muda mrefu. Katika kipindi cha uhai wake, maisha yake ya kazi yaligubikwa na harakati nyingi za kisiasa dhidi ya mpinzani wake, rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe. Nia ya Tsvangirai ya kutaka Mugabe aondoke madarakani ilitimia kabla ya kifo chake. Mwishoni mwa mwaka jana 2017, Mugabe alilazimishwa kujiuzulu baada ya kutawala kwa miaka 38 na naibu wake Emmerson Mnangagwa akaapishwa kuwa rais wa Zimbabwe. Japo Tsvangirai hakufanikiwa kuongoza chama chake cha Movement for Democratic Change MDC kutoa madaraka, wafuasi wake wanajivunia juhudi zake za kuleta mabadiliko nchini humo. Tsvangirai aligombea urais dhidi ya Robert Mugabe mwaka 2002, 2008 na 2013. Na biashara ya samaki Mombasa inakuwa, lakini anayefaidi si mvuvi wa kawaida eneo hilo. Sasa wavuvi wanalaumu serikali ya Kenya kwa kuwaruhusu wenzao kutoka mataifa ya kigeni ikiwemo China na Korea Kusini wanaoharibu soko lao. Amina Chombo yuko tayari kabisa kutoka Mombasa kutuarifu zaidi.
Wavuvi nchini Kenya wanashaka kuhusu biashara ilivyoshuka. Wanasema hali hii imesababishwa na ongezeko la kampuni za kigeni zinazoleta samaki nchini.
Swala la kuleta samaki kutoka China mimi nalipinga, kwa sababu nina imani kwamba sisi tunao samaki wa kutosha ambao tunaweza kuwapata kutoka Indian Ocean, tunaweza kuwapata katika mito yetu katika Kenya na ziwa kuu ambalo tunalo ambao ni Lake Victoria, na pia tuna Lake Turkana, tuna Naivasha na maziwa mengine.
Ripoti ya taasisi ya takwimu za kitaifa Kenya inaonyesha kuwa China iliingiza nchini samaki wa thamani ya dola milioni 10 mwaka 2015. Kiwango hicho kilinuiwa kukidhi mahitaji ya wateja wa samaki. Kwa miaka miwili mtawalia 2015 hadi 2016, zao la samaki lilipungua kwa asilimia 12 kutoka tani 146,000 mwaka 2015 hadi tani 128,000 mwaka 2016. Upungufu huu ulisababisha hatua ya kupokea samaki kutoka mataifa ya kigeni. Hatua hii imeibua hisia mseto kutoka kwa wadau na wateja.
Na samaki wakiwa wengi hapa kwetu huwa nanunua, na kiwa wana uhaba lazima niende kwa bucha nkanunue samaki wa barafu nijiendeleze kimaisha.
Na sasa hii samaki kidogo pia wamepungua pungua, tuletewa samaki kutoka China huku India, hawa barafu hawa na ngegee na una na biashara iko chini sana.
Ingawa Wakenya wa kipato cha chini wanafurahia samaki wa bei nafuu, kwa wadau mpango huo unapunja sekta ya uvuvi. Serikali ya Kenya imetetea ununuaji na uingizaji wa samaki wa kigeni, ikisema wavuvi wa Kenya hawatoshelezi mahitaji ya kitaifa. Agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kulinda himaya ya Kenya dhidi ya wavuvi wa kimataifa limeibua imani ya kuimarisha tena sekta ya uvuvi nchini humo. Wavuvi wamekuwa wakilia ngoa kuhusu ukosefu wa vifaa vya kisasa na mipangilio duni ya serikali kuimarisha sekta hiyo kuwa changamoto.
Vile ni vitu viwili tofauti kabisa. Tuseme hapa wavuvi hapa wanapata shida sana, wanapata kila kitu wajisimamia wenyewe, hakuna serikali anayosaidia hata mvuvi.
Ni wazi kuwa kiwango cha samaki kinachotolewa katika bahari za humu nchini Kenya hakikidhi idadi ya wakazi na Wakenya wanaopenda mlo wa samaki. Ni kufuatia hilo ambapo Wakenya wengi hasa wale walalahoi kwa sasa wanategemea samaki wanaoagizwa kutoka mataifa ya nje kama vile China. Soko kuu la samaki la Forodhani ni moja ya masoko ambayo yalikuwa akikidhia haja ya Wakenya, lakini kwa sasa wavuvi wanalalamikia idadi ndogo ya samaki. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Na taarifa yake Amina Chombo ndio inakamilisha Duniani Leo kwa hivi leo. Jina langu ni Mary Mgawe na kusii tukutane tena kesho kwa niaba ya wenzangu wote.